Mpaka sasa hivi hamjui kosa lenu. Mpo tu. Mimi nina swali moja tu. Kwa nini hamuolewi? Tunapishana tu makorido, tunapigana vikumba mavioni manini, kwa nini hamuolewi? Mpo hapa nyumbani. Wewe una umri gani?
42.
42. Wewe?
40.
Wewe? 38. Kwa nini hamuolewi? Eh? Wewe shida yako naijua wewe. Tatizo mdomo. Eh? Kama mama yako vile. Wanaume hawapendi hivyo. Nani wewe? Hmm? Na wewe shida yako kubwa ni elimu. Mwanangu, nimekusomesha na umesoma kweli, sio kama wenzako hapa. Yaani muda wote ni hapa Twitter to X. You know this, you know that. Hmm? Hey, activist, sijui political, sijui feminist, 50-50. Tafuta mtu akuoe hata 50 cent, si mambo yenu 50 cent, 50 50. Hmm? Muone. Na wewe Manuel, shida yako kubwa mwanangu, unapenda hela. Yaani hapo tu. Pesa unaipenda mama. Kuna yule kijana yule alikupenda sana, mtoto wa mzee nani Pius, nani anaitwa?
Luka.
Luka. Mfupi hivi, sijui alimluka kama jina lake, alikupenda. Wewe ukaendekeza pesa. Cash madam. Upo sasa hivi hapa nyumbani tuna nini, pika ugali na nini sijui. Kazi mnakaa ndani mnaangalia ma series tu. Sijui Juming nani, sijui Lee Min Ho. Na wewe kuwa ho basi upate hata mtu akuoe. Eh? Kwa sababu maisha haya ukishakuwa mtu mzima inabidi muwe wawili, wewe na mwenza wako mleane.
Wewe mbona mama alikuacha?
Nani mameni?
Ah, mamako.
Mangu. Mdomo huo, mdomo huo. Nitavua nguo nikupe laana mimi sasa hivi uwe chizi. Sema hata bila kuvua nguo unakuwa chizi wewe. Muone kwa. Toka out. Meet people. Networking. A competence. Connection. Sijui umenipata? Toka out, ukutana na watu. Huko ndio unaonekana unapendwa, mnafanya courtship, umesoma nani? Civics. Courtship. Anakuona, anakuja kwangu, mnajitambulisha, mnafunga ndoa.
Sasa baba, kutoka mitoko hiyo gharama inahitaji pesa, kuvaa ni gharama.
Swala la kuvaa swala dogo sana. Ukubwa jalala huja uniulize, mtatizo mnanichukulia kama eti sijui vitu, mtu wa 60 huko. Niulize mimi kuvaa Tanzania sasa hivi ni rahisi. LC Waikiki uijue? LC Waikiki. Pamba bei che, pamba quality za kimataifa, OG material things.
Baba.
Ah. Tuenenda pale nani Mlimani City au Aura Mall pale Vijana Mall sasa hivi. Nguo classic, unaingia dukani hivi kwanza kuna AC.
Wow.
Unameremeta na kipochi chako paka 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 paka. Unapendeza muda wote unang'aa. Mtu akikuona anasema yes man. Nenda pale Mlimani City, nenda Vijana Mall, zamani Aura Mall, unaingia kwenye maduka unapendeza, unanukia kwa bei che, bei ya Mtanzania wa kawaida. Wewe si wa kawaida nyie wote.
We.
Hey!
Sawa baba, tumekuelewa. Sasa baba, tunaomba zawadi ya Valentine.
Zawadi ya nani?
Valentine.
Sasa mimi nimeingiaje hapa? Wakati ipo Valentine, nenda kwa Valentine.
Baby.
Hivi unajua tushafika mwaka wa 3 eh?
Unataka cheti au?
Sio cheti baby, mimi nataka tufike mbali.
Tangulia.
Ah?
No, mbali tunafika. Lazizi tena. Lazima tufike mbali.
Habari wifi.
Karibu karibu.
Salama, habari.
Asante.
Wifi. Karibu bwana. Afu mkivuruga endagi na muda ndo tatizo lake. Ustajwe. Wewe haufi wewe.
Habari zenu mawifi.
Kwani kuna shida?
Mmefanana. Nani wa kwanza kuzaliwa?
Mimi sio kakaangu huyu, ni mpenzi wangu.
Mimi nikajua wewe wifi.
Mimi nikajua na wewe wifi.
Kuna nini hapa kinaendelea?
Hebu tuambie kwanza.
Kwani wewe nani?
Mimi mpenzi wangu huyu.
Kwa nini nani?
Huyu mpenzi wangu huyu.
Usisema wewe wifi wewe.
Mwenye mpenzi wangu.
Kwani nyinyi mnafanya nini hapa?
Huyu ni baby wangu. Sikia.
Nyinyi mnafanya nini hapa?
Kwani wewe unafanya nini?
Mimi nimekuja kwa mpenzi wangu.
Wewe unafanya nini?
Mimi nimekuja kwa mpenzi wangu. Nyinyi kina nani?
Umekuja wewe Ah, wewe
Wewe ulikuja hapa
Mimi nimekuja kwa mpenzi wangu.
wewe dada, wewe dada, wewe dada, wewe dada.
Nyinyi kina nani? Mpenzi wangu. Mimi kwa mpenzi wangu wewe.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini wote. Sit down. Sit down. Shut up. Nisikilize mimi wote. Sikia. Mimi ndo kulaumiwa. Na naomba niongee ukweli kutoka moyoni. Sawa, mnaniruhusu?
Ongea, ongea.
Kiukweli wote ni wapenzi wangu.
Kivipi?
Shut up nimesema. Na nimeona hii Valentine's Day nikichagua mmoja nitamdisappoint mwingine. Kwa hiyo nimetumia busara za utu uzima wangu nikasema niwatoe wote au tumjuane. Sawa? Msigombane lakini. Kwa hiyo mimi naomba mjuane leo, sawa? Wewe unakumbuka kuna siku ulisusa kupika nikatoka out nikarudi nimeshiba. Huyu ndo alipika hicho chakula. Alikusaidia siku hiyo. Msichukiane, msichukiane, mnasaidiana. Sawa? Na unakumbuka kuna siku ulipiga simu usiku akapokea msichana akasema mwenye simu amelala. Ni huyu hapa. Mbaya wako huyu. Na wewe sinakwambiaga usipige zaidi ya saa 2 usiku. Nakuaga na huyu. Kwa misingi, umeona hiyo triangle eh? Transatlantic Trade. Kwa nia yangu mjumuike kwa pamoja muenjoy, sitaki lawama mwaka huu. Kwanza nimewaletea zawadi jinsi ninavyowajali. Cheki. Shika maua hayo. Au nyinyi hamjasoma seminari? Ne na wajali.
Habari. Karibuni sana.
Ah, wasikilize matajiri hao.
Sijajua mnatumia vinywaji gani dada zangu.
Niletee maji.
Naam.
Leta maji bwana wewe.
Bwana yeye naongea kwa sefu bwana
Wewe
Gombane dada zangu.
mate.
Ah! Ugomvi huo. Safi, wamekutanishwa.
Hapa dadangu. Ah, sawa.
Mashine hiyo. Umesikia ameoda nini? Mzinga mdogo. Ana pesa chafu mchaga huyu. Ananipa mimi nakuja na hapa nyie hoe hahe. Enjoy, enjoy. Kwanza Valentine's hii ya leo ni special. Kwa naomba kila mmoja wenu anitajie hitaji lake la moyo. Na kama kuna hitaji kwenye figo pia alitaje. Sina freedom limit sijui. Kwa hiyo naomba hapo naanza na wewe. Taja hitaji lako.
Nilikuwa naomba nisaidie kurudi chuo.
Unataka urudi chuo? Ah. Level gani ya elimu sasa hivi unataka usome?
Degree.
Degree. Kwa Kiswahili ndo unahitaji hiyo?
Shahada.
Shada. Afu umekosa ada. Umebaki na shada. Au utasugua gaga sana mwaka huu.
Kwani kuna shida?
Haina shida. Tuje Manywele.
Baby, mimi nataka unisaidie kufungua biashara.
Fungua biashara. Biashara yenyewe unajua ilifungwa hadi ikashuka daraja unajua. Utaweza kuifungua kweli?
Ndiyo baby.
Afu yo baby mbona kama unataka uwashinde wenzako? Haina shida. Wewe shida yako nini?
Mimi nisaidie matibabu ya mtoto wangu.
Ah, mtoto anaumwa.
Ndio.
Masuala ya afya ya msingi sana. Anaumwa nini?
Kichocho.
Kichocho. Ah, hivi kichocho si ndio unakuwa upende kupita barabara kubwa? Unapita chocho kwa chocho.
Kuna masiara bwana.
Ugonjwa mbaya huo. Au sijaelewa vizuri? Haina shida, nitasolve. Nipo. Sasa sikia. Hamna mwenye buku hapo nifanye nauli.